Siku moja baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kumtaka Rais William Ruto kujiuzulu kutoka serikalini.
Na nimerudia kwamba sisi hatutambue Bwana Ruto kama rais wa taifa ya Kenya.
Ruto ameitaja hii kama njama ya Odinga ya kujipenyeza kwa serikali kupitia kwa mkataba wa nusu mkate.
Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake.
Rais ameutaja huu kama ubinafsi ambao hataukubali katika serikali yake, ila atawafanyia kazi Wakenya wote bila kuzingatia jinsi walivyopiga kura.
Hii ukora yote wanafanya, hii njama yote wanafanya, hii maandamano yote wanafanya, hawafanyi kwa manufaa ya mwananchi, wanafanya kwa manufaa ya ubinafsi wao, familia zao, biashara zao na wao wenyewe. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo barabara haipitiki tena. Mimi, the concession I'm going to make ni kwamba kila mwananchi wa Kenya, irrespective of how they voted, the government of Kenya is going to serve them. But the government of Kenya is not going to be blackmailed to serve the interests of a few people, their families and their businesses.
Huku rais akiutaja upinzani kama uliochanganyikiwa na kutojua wanachokitaka.
Kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama. Nimesikia wakisema ati wanataka sava ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua sava zamani. Hii sava wanasema kuuliza ifunguliwe ni sava gani?
Amewataka kubakia katika upinzani na kusahau ndoto ya kujiunga na serikali.
Please, pangeni kazi ingine. Hata upinzani ni kazi, endelea na hiyo.
Yote tisa la kumi.
Na mutafute mtu mwingine ya kutisha.
Benjamin Musyimi, Runinga ya Kweli TV.